Habakuki mlango wa pili. Nitasimama katika zamu zangu na kujiwekea mwenyewe juu ya maboma. Nitatazama nione atakaloniambia na ni jibu gani nitakalotoa kuhusu lalamiko hili. Kisha Bwana akajibu, andika ufunuo huu na ukaufanye wazi juu ya vibao, ili mpiga mbiu akimbie nayo. Kwa kuwa ufunuo huu unasubiri wakati uliokubalika, unazungumzia mambo ya mwisho, na kamwe hautakosea. Iwapo utakawia, wewe subiri. Kwa hakika utakuja na hautachelewa. Tazama, amejaa majivuno, anavyovitamani si vya unyofu. Lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Hakika mvinyo humsaliti, ni mwenye kiburi na hana amani. Kwa sababu ni mlafi kama kuzimu, na kama kifo kamwe hatosheki. Anajikusanyia mataifa yote na kuchukua watu wote mateka. Je, watu wote hawatamsuta kwa dhihaka na kumbeza wakisema, ole wake yeye akusanyaye bidhaa zilizoibiwa na kujifanyia utajiri kwa kutoza kwa nguvu. Ataendelea hivi kwa muda gani? Je, wadai wako hawatainuka ghafla? Je, hawataamka na kukufanya utetemeke? Kisha utakuwa mhanga kwao. Kwa kuwa umeteka nyara mataifa mengi, watu waliobaki watakuteka nyara wewe. Kwa kuwa umemwaga damu ya mtu, umeharibu nchi na miji na kila mmoja ndani yake. Ole wake yeye ajengaye milki yake kwa mapato ya udhalimu, awekaye kiota chake juu ili kukimbia makucha ya uharibifu. Umefanya shauri la maangamizi ya watu wengi, ukiaibisha nyumba yako mwenyewe na kupotewa na maisha yako. Mawe ya kuta yatapiga kelele na mihimili ya kazi ya mbao itarudisha mwangwi wake. Ole wake yeye ajengaye miji kwa kumwaga damu na kuusimamisha mji kwa uhalifu. Je, Bwana Mwenye Nguvu Zote hakuonyesha kwamba kazi ya mwanadamu ni mafuta tu kwa ajili ya moto, na kwamba mataifa yanayojichosha bure? Kwa kuwa dunia itajazwa na maarifa ya utukufu wa Bwana kama maji yaifunikavyo bahari. Ole wake yeye awapaye jirani zake kileo, akimimina kutoka kwenye kibira cha mvinyo mpaka wamelewa, ili apate kutazama miili yao iliyo uchi. Utajazwa na aibu badala ya utukufu. Sasa ni zamu yako, kunywa na ujifunue. Kikombe kutoka kwenye mkono wa kuume wa Bwana kinakujia, na aibu itafunika utukufu wako. Ukatili ulioifanyia Lebanoni utakufunika, na uharibifu uliofanyia wanyama utakutisha. Kwa sababu umemwaga damu ya mtu, umeharibu nchi na miji na kila mmoja aliyeko ndani yake. Sanamu ina thamani gani? Kwani mwanadamu ndiye alichonga? Ama kinyago kinachofundisha uongo? Kwa kuwa yeye aliyekitengeneza hutegemea kazi ya mikono yake mwenyewe, hutengeneza sanamu zisizoweza kuzungumza. Ole wake yeye auambiaye mti, uwe hai, ama asemaye na jiwe lisilo na uhai, amka. Je, linaweza kuongoza? Limefunikwa kwa Dhahabu na fedha, hakuna pumzi ndani yake. Lakini Bwana yuko katika hekalu lake takatifu, dunia yote na inyamaze mbele yake.